يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم.
Mambo mawili tunayoyaomba mara zote ni kuombea nchi yetu amani na kuwaombea viongozi wake. Kwa hivyo nyinyi mnayafanya hayo kila mara, tunao wajibu wa kuiombea nchi yetu. Hakuna nchi yenye machafuko halafu ikapata maendeleo. Wachilia mbali maendeleo, hata ibada wanashindwa kufanya kwa sababu hakuna amani, hakuna utulivu. Kwa hivyo tunao wajibu wa kuiombea nchi mara zote, tuwe tuna amani na utulivu. Na sote tunafahamu nchi yetu mara nyingi huwa inaingia katika matatizo kipindi cha uchaguzi, na uchaguzi sasa hauko mbali. Tumebakisha miezi kadhaa kuingia katika kipindi cha uchaguzi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe amani, atupe maelewano baina yetu, atupe umoja wa wananchi, atupe mshikamano, tuingie katika uchaguzi kwa salama, tumalize kwa salama, na inshallah tukiendelea kuwa na amani kama hii, yale yote tunayoyataka masuala ya maendeleo yatawezekana, kwa sababu amani ndio chanzo cha mengine yote. Ukikosa amani hufikirii lolote, hutofikiria skuli wala kituo cha afya wala nini, utafikiria kwanza kuwafanya watu wawe na amani. Na amani ikishatoweka, kurudi kwake inakuwa mtihani mkubwa, na mifano iko mingi, na inategemea, kila nchi ina matatizo ya aina yake, lakini karibu wote wanapotaka kurudisha amani inawachukua miaka mingi mno, na wengine mpaka leo hajaweza. Kwa hivyo tuendelee kuiombea nchi yetu, na sisi tunashukuru kwa kutuombea viongozi wenu. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, na inshallah aiweke nchi yetu katika amani, aidumishe nchi yetu katika amani tuliyokuwa nayo.
بأسمائه تجلى العيون من العمى، ويروى بها القلب الصديء من الظما، وتزهو بها الشمس المنيرة في السماء، وتلتذ أفواههم بأسماه كلما تكرر منه الذكر تلتذ أفواه.
جل جلاله، جل جلاله. يا الله.